Na leo Mheshimiwa Diwani alipoingia madarakani mwaka 2020, alipopewa nafasi ya kusimamia utekelezaji wa ilani katika kata ya Makazi, hapa tulipo katika shule ya msingi Makazi, shule mpya, Mheshimiwa Diwani alikuta tofali 800. Na sera ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani inataka kusogeza huduma kwa wananchi. Nyinyi wajumbe wa serikali ya kijiji ni mashahidi, watoto wenu walikuwa wanatoka kilomita 7 mpaka 8 kwenda kusoma shule ya msingi. Lakini tumejadili hapa kwa kina, na leo Mheshimiwa Diwani atawakabidhi shule ya msingi Makazi ambayo katika muda wa miaka miwili mitatu ya utawala wake katika kata ya Makazi, yeye binafsi amechangia milioni 1,350,000 kwa kutoa trekta lake kufanya kazi za kila siku, kusogeza mawe, mchanga, kokoto na vifaa vingine vyote vilivyohitajika hapa kama kuchochea maendeleo katika kata yetu ya Makazi. Na hivi tunavyoongea, katika ziara yake aliahidi kupeleka trekta lake siku 3 katika kijiji cha Makomba kwa ajili ya kubeba mawe na mchanga kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Trekta liko Makomba, litatumia siku 3 na ahadi yake ile ataitekeleza kwa vitendo.
Lakini pia niwashukuru wajumbe kama nilivyotangulia kusema tangu awali kwamba tulishirikiana kwa pamoja, tukaanzisha maamuzi ya vikao kwamba tujenge shule kulingana na wanafunzi waliokuwa wanaenda wanatembea umbali mrefu kama kilomita 7. Lakini leo kwa mawazo yetu, nia yetu, umoja wetu, shule imekamilika. Ilikuwa niombe sasa, ndugu zangu, ifike tamati kwamba sasa yale ambayo ya sisi kama viongozi ni shule ni ikabidhi mikononi mwenu, ili watendaji na wao waendelee kutimiza ya kwao kimujibu wa sheria, ili siku ya Jumatatu watoto waanze kusoma. Niseme niombe tu uongozi wa serikali ya kijiji, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wapo na ndio wasimamiaji wa utekelezaji wa ilani, na kwa sababu na wao wapo ndio watakuwa ni mashahidi. Mimi nitakuwa nimetimiza wajibu wangu na serikali yangu ya kata kwa haya tuliyoyafanya kwa kusogeza huduma kwa wananchi ili watoto wasiendelee kuteseka. Makazi oye!
Niombe tu leo kwa kuwa nimeshuhudia kwa macho na kamati ya siasa hapa ipo na wananchi na mwenyekiti wa serikali, kweli miradi ya hapa kwenye shule hii ya Mkondo B Makazi imekamilika. Mradi huu tumeshuhudia kwa macho umekamilika. Kinachotuombe tu halmashauri iendelee kutuletea walimu.
Kipekee sana nichukue nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na bodi yake, kwa maana ya kamati yake nzima, kupitia mtendaji kata, viongozi wetu wa serikali ya kijiji, kwa ajili ya kutufanikishia tendo hili jema lenye furaha na amani kwa ajili ya kijiji chetu cha Makazi, kwani watoto wetu walikuwa wanapata shida, walikuwa wanapata tabu, lakini kwa ajili ya jambo hili jema sisi binafsi tunapokea kwa heshima kubwa. Tutatunza mali hii kwa nguvu zote na watoto wetu watakuja hapa. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutupatia zawadi hii. Kwa kweli tunampenda na tunashukuru kwa maendeleo yake tunayoyaona anayoyafanya. Na sisi pia tutamuunga mkono kama wachezaji. Pia hatutamwangusha, hizi jezi zitakuwa ni jezi za ushindi.